Vipi? Unaonaje, nimependeza?
Kama ulivyosema, umevaa kama unaenda kudanga. Tena mchana kweupe. Kwa nini usivae vizuri tu? Jua kali lote hili. Umevaa hivyo, utafikiri unaenda kupanda gari lako. Kumbe daladala. Mwisho uchanue nguo huko, useme watu wakorofi.
Kwani wewe ukinisifia tu kuna shida gani?
Mama, Tina amefanya maamuzi ya kumsamehe Kevin na anataka kurudiana naye tena.
Unasema?
Ndiyo mama, na nimejaribu kuongea naye sana, lakini hataki hata kunielewa. Ujaribu kuongea naye.
Mtoto mshenzi sana huyu. Hatimaye umeamua kutubu dhambi zako, si ndio?
Mazambi gani mama? Mimi mbona siuelewi?
Umeamua kuongea. Ongea kila kitu. Sema.
Mama, aniambia nini?
Mweleze ambavyo nimewafuma ndani ya chumba chake wewe na Kevin.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa?
Tina, karibu. Karibu sana.
Mie kazi sina, mbona unanitesa?
Sijui wakuletea kinywaji eh? Hapo kuna soda tu na maji. Tina, kwanza mimi nashukuru sana kwa kunisamehe na kunipa nafasi ya kujieleza. Na kwa pia mke wangu, nitakueleza kila kitu. Na
Kwa ajili yako.
Nini hiki? Ha? Karatasi za taraka. Inamaanisha nini?
Nimesha saini. Saini nayo tumalizane.
Unasemaje wewe?
Mbona uko hapa sasa hivi?
Nipo nyumbani. Wewe ndo kukuuliza unafanya nini hapa na ndo mida ya kazi.
Sijisikii vizuri, ndio maana nikaamua nije nyumbani kupumzika. Lakini na wewe sikuelewi siku hizi. Kila siku upo nyumbani. Vipi? Ofisi yenu haijafunguliwa tu?
Sikutaka tu kukuambia ukweli. Maana nijisikia vibaya na aibu pia.
Hivi unanitania au? Eh? Tina, hivi unadhani ndoa ni kitu cha mchezo eh? Unafanya maamuzi tu unavyotaka wewe. Unaamua leo tuachane, tunaachana. Unaamua turudiane, tunarudiana. Hivi kwanza unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje Tina? Eh? Yaani unanifanya mimi kama mpira. Unaupiga huku, unarudisha huku, unanipeleka unavyotaka wewe. Si ndio? Mimi nimekuja hapa nikiwa najua tunakuja kuzungumza. Utanisikiliza, tuzungumze, tuongee, tuiokoe ndoa yetu. Lakini kumbe wewe mwenzangu huna mpango wa kuyamaliza. Umeshayamaliza mwenyewe, si ndio?
Sijije kuumizwa kichwa na wewe. Kumbuka, tupo kwenye hii hali kwa sababu yako, Kevi, kwa sababu umenisaliti na sikujua kama una tabia hizi.
Tina, kwa hiyo utaendelea kunihukumu kwa kosa ambalo sijalifanya. Eh? Yule mwanamke alikuwa amesahau kadi yake ya benki na akaniomba nimpelekee pale. Isitoshe mwanamke mwenyewe alikuwa amelewa. Si ulimuona?
Ingekuwa zamani ningekuelewa Kevi, lakini sio kwa sasa. Mimi sio mjinga tena wa kufumbia macho. Unajitetea kuhusu yule mwanamke wako mwingine. Vipi kuhusu mfanyikazi pale ndani?
Tina, inaonekana mama yako ndo amekuambia, si ndio? Hivi wewe huoni kama mama yako amepanga kutusambaratisha? Mama yako anataka ndoa yetu ivunjike, Tina.
Ndio anataka ndoa yetu ivunjike, lakini ananilinda mimi mtoto wake dhidi yako. Nilikuwa najiuliza kwa nini mama yuko anakuchukia tu. Kumbe alikuwa anajua tabia zako vizuri. Ni mimi tu ndo niko kipofu.
Kuna nini?
Ukweli ni kwamba nilifukuzwa kazi. Kulihitajika kupunguza baadhi ya wafanyakazi na mimi nikawa miongoni mwao.
Kwa nini sasa hukuniambia mapema? Ningekusaidia.
Hapana Maya. Tayari nipo hapa kwako kama mzigo. Kwa sitaki kukuongezea shida zaidi. Tayari nakula na kulala hapa. Hayo mambo ya kazi mengine niache tu mwenyewe.
Okay, sawa. Ukihitaji msaada usisite kuniambia.
Sawa. Niambie. Nimekwisha kuambia mimi sihitaji hiyo kazi. Yaani mimi kazi za kubana bana ndo sizitaki kabisa. Yaani mimi nikishapata pesa matumizi yangu binafsi, hayo mengine napata bure bwana.
Tina, sitaki kukuchonganisha na mama yako. Lakini nachokuambia ni ukweli. Mama yako anaweza kuwa mzuri kwako, lakini asiwe mzuri kwangu kabisa. Na mpango wake ni kututenganisha mimi na wewe. Hivyo anaweza kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kututenganisha, bila kujali atakuumiza na wewe pia.
Sitaki kusikia kitu chochote kuhusu mama yangu kutoka kwako.
Oh. Okay. Sasa subiri nikwambie ukweli ambao ulikuwa hujui. Mama yako ndio alikuwa anamtuma Zuu kuja chumbani kwangu kunitega ili wewe tufumanie tuachane. Zuu alikuwa akija chumbani kwangu mara kwa mara anamfukuza. Na nilipokaa naye kuzungumza naye akasema mama yako ndio alikuwa anamtuma. Ulikuwa unalijua hilo?
Na unataka nikuamini? Kwa taarifa yako, Zuu tayari ameshaniambia kila kitu.
Amekwambia nini?
Kila kitu Kevi. Mpaka najisikia aibu. Kwa nini niko nakupenda mtu kama wewe?
Wamekudanganya Tina, wamekudanganya. Nina uhakika mama yako ndiye aliyemwambia Zuu ayaseme hayo aliyoyasema. Tina, kwa nini huoni dhamira ya mama yako? Lengo la mama yako ni kututenganisha Tina, na hajaanza leo na unalijua hilo.
Sitaki tena kuendelea na hii ndoa Kevi. Ni wazi kuwa tunazidi kuumizana. Na kuacha huru. Uendelee kupoyanga na wanawake zako kama unavyotaka.
Nisikilize Tina, sitaachana na wewe hali ya kuwa jina langu tayari limeshachafuliwa. Nitahakikisha na utafuta ukweli na kuuweka wazi. Nitalisafisha jina langu kisha nitaondoka. Tina, baada ya ukweli wote kuwa wazi, nitasaini hizi karatasi za talaka. Nikwambie tu, sitabaki kwenye maisha yako hata uniombe kwa kulia machozi ya damu. Baada ya ukweli wote kuwa wazi, nitaondoka na mimi na wewe tutakuwa tumemalizana mazima. Labda kama itatokea dunia nyingine tutakutana huko, lakini kwenye dunia hii hatutakuwa na nafasi tena ya mimi kuwa na wewe.
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, maana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.
Halo mama. Mimi nipo njiani. Nakuja sasa hivi. Hivi Zuu yupo? Mwambie anisubiri. Nina shida naye, nataka nizungumze naye kama wanawake. Tena mwambie ajiandae. He. Mama, nikija utajua mbivu na mbichi. Mama, nikija kila kitu nitakuelezea. Ila mwambie Zuu ajiandae. Yaani tena umwambie mama na maswali yangu nataka nijibu tena vizuri. Yaani mama, haiwezekani alikuwa analala mume wangu siku zote hizo na hakuniambia. Yaani kwa nini? Eh? Kwa nini yani anifanyie vitu kama hivyo? Sio kwamba sikuamini mama, lakini kuna mambo nimeambiwa na Kevi, lazima niyapatie ufumbuzi. Ninachokuomba mama yangu, mwambie Zuu asiondoke, na nakuja hapo sasa hivi.
Kimetokea nini? Kevi? Ulisema mnaenda kupatana na mke wako.
Nimechoka Neli. Yaani nimechoka. Tina tayari ameshashikiwa akili na mama yake.
Imekuwaje kwani?
Yaani mama yake kamwambia eti mimi nilikuwa natembea na msichana wa kazi, hali ya kuwa yeye ndo alikuwa anamtuma kwangu huyo dada wa kazi aje anitege Tina tufumanie tuachane.
Sasa kwa nini kumwambia Tina mapema lengo la mama yake? Mimi nadhani haya yote asingetokea Kevi.
Neli, sikutaka kumdhalilisha yule mama kwa mtoto wake. Ni mzazi yule. Sikutaka Tina ajue mama yake ni mtu wa aina gani.
Umeokoa mahusiano yao, ya kwako yamekufa.
Unajua kuna muda najiuliza, huenda hata yule Vero yawezekana kabisa yeye ndo aliyemtuma.
Hapo unazidi. Anamjuaje huyo Vero?
Neli, kwa kumtazama yule mama, wewe ukimtazama, kama ameweza kumshawishi Zuu aseme uongo dhidi yangu, anashindwa kufanya chochote.
Sawa. Sasa wewe utafanya nini? Na mama tayari amesha kuzidi kete. Na kwa sasa hivi ndo unaonekana mbaya.
Neli, hapa ni Zuu peke yake ndio anaweza kuongea na kusema ukweli. Kama atafanikiwa kumpata Zuu na kumfanya azungumze ukweli, kila kitu kitakuwa wazi. Na baada ya ukweli wote kujulikana, hapo mimi na Tina ndo itakuwa mwisho wetu. Sitaki tena Neli, nimechoka. Yaani for this time sitamani kuacha hii ndoa hali ya kuwa jina langu likiwa limechafuliwa. Natamani ukweli wote uwe wazi, alafu mimi na Tina tutakuwa tumeishia hapo. Nimechoka Neli, nimechoka. Chris Bando, Bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, Bei Kitonga.
Nilijua hautakuja leo.
Yaani wewe acha tu.
Kuna nini?
Ni yule Kevi, mwanaume mshenzi kama nini. Yaani mwanaume ni mshenzi sijapata kuona.
Amefanyaje? Si mlisema mnaenda kupatana?
Jana nimegundua Kevi alikuwa anatembea na yule mfanyakazi pale ndani. Huwezi kuamini, yule Zuu. Na mama alikuwa anajua. Mama alikuwa anajua na ndio maana alikuwa hamtaki Kevi.
Wewe. Ehe. Makubwa haya.
Yaani nina hasira kiasi kwamba sielewi kwa nini nilikuwa kipofu namna ile. Nilikuwa naona kila kitu. Kwa kuwa namwamini, wala sikuweza kumtilia mashaka.
Alikupumbaza kwa mahaba yake na wewe ukapumbazika.
Yaani sijui ilikuwaje. Sikuona jamani. Yaani nilikuwa namkuta Zuu chumbani kwangu na sikuweza kumtilia mashaka kabisa.
Wanaume ndivyo walivyo ndugu yangu. Wanang'ata na kupuliza. Na usipokuwa makini wanakufanya jambo kama ulivyokuwa wewe. Ehe. Kwa hiyo umeamuaje sasa?
Niamue nini Amina? Nimempelekea karatasi za talaka. Sihitaji kumuona kabisa yani.
Umefanya la maana shoga yangu. Maana kwa hii ndoa ungepata madonda ya tumbo. Utakufa alafu mwenzako ataendelea kupepea na wanawake zake.
Sasa hivi nimeamua. Hakuna cha kunizuia tena. Mimi na Kevi basi.
Sikujua kama mama yake Tina anamchukia Kevi kiasi hiki. Laiti kama ningejua, ningeshamtumia siku nyingi sana kumuumiza Tina.
Lakini umemtumia japo kwa kiasi kidogo, mpaka amesababisha wameachana. Yeye amekoleza moto, wewe umeuchochea.
Hapana, huu ndio kwanza mwanzo. Nitamfanya mama yake aniamini zaidi ili nimtumie kwenye mambo yangu. Unajua mimi nataka kujua taarifa za Tina za ndani na za nje, na mama yake atanipatia hizo taarifa. Sio muda mrefu Tina atahitaji mfariji, kwa hiyo jiandae kuwa karibu naye.
Unamaanisha nini?
Unajua ninachokimaanisha, Tom.
Unataka niingie kwenye mahusiano naye?
Kwani kuna kipingamizi?
Lakini niko kwenye mahusiano na wewe. Utaniambia vipi niwe na mahusiano na mtu mwingine?
Unajua sina hisia zozote na wewe, Tom. Tunachokifanya mimi na wewe ni kusaidiana haja zetu tu. Hata uwe na wanawake 100, sitajali.
Lakini unajua nina hisia kwako na ninafanya yote kwa sababu ya hivyo.
Lakini mimi nakulipa, na usisahau nilipokutoa, Tom. Alafu kumbuka uliahidi utalipa fadhila. Basi lipa fadhila na usiingize mapenzi kwenye kazi. Sawa?
Halo Zuu, habari yako? Marahaba. Zuu, nimekupigia kwa sababu moja. Natamani kujua kwa nini umeongea maneno yale mbele ya Tina, hali ya kuwa unajua kabisa ni maneno ya uongo. Kwa nini umekubali kuwa sehemu ya sisi kugombana? Kwa nini umekubali kuwa kifungashio cha ubaya? Mimi naelewa hilo Zuu, naelewa. Lakini hata kama haikuwa dhamira yako, ulipaswa ufikirie baada ya kuongea maneno yako, utatuacha katika hali gani sisi kwenye ndoa yetu? Eh? Zuu, hivi vitu mimi na wewe tumeshazungumza kwa muda mrefu. Nilishakuambia. Kwa nini umekubali kuwa sehemu ya ubaya? Sawa, mimi ninachokuomba kitu kimoja tu ukifanye. Ni kusema ukweli wote kwa Tina.
Naomba umueleze ukweli wote mama yake jinsi alivyokuwa anakutuma na yote yaliyokuwa yanaendelea dhidi yangu. Unasemaje Zuu? Unasema nini wewe? Tayari umeshaiharibu ndoa yangu kwa kuongea maneno ya uongo. Hata kama ulishinikizwa, unajua fika ulichokisema ni cha uongo Zuu. Unasemaje kuwa uwezi? Mimi tayari umeshaniharibia. Jina langu tayari limeshachafuka. Kwa nini? Yaani unasema kwamba hauwezi kumuelezea Tina ukweli. Ina maana uko tayari mimi nionekane mbaya, nionekane mchafu, nionekane sifai. Utakuwa umenikosea sana Zuu. Utakuwa umenikosea sana. Tafadhali naomba muelezee ukweli Tina. Umeondoka? Na kwa nini umeondoka? Lakini hata kama umeondoka unaweza kurudi na kumwambia Tina kila kitu. Sasa kwa nini anakata simu? Ina maana amedhamiria alichokuwa akifanya, si ndio eh? Kwa nini unakata simu? Hivi? Anajua ni kiasi gani ameshaniharibia mimi jina langu na CV yangu. Okay. Okay. Sawa. Sawa.
Ulitakiwa kuonana na mimi na si vinginevyo. Kumbuka makubaliano yetu.
Nilikwambia nilikuwa natafuta kazi. Ni wapi ambapo hujaelewa hapo?
Sijui utafanya nini, lakini kumbuka usivunje makubaliano yetu. Kwanza unatafuta kazi ya nini wakati Maya anakuhudumia kwa kila kitu?
Hayakuhusu. Na usinipigie tena simu yako kama nilivyokuambia. Alafu na sitorudi nyuma kwenye makubaliano yetu.
Ndio. Naomba usivunje makubaliano yetu Neli. Na hili ni onyo lako la kwanza na la mwisho. La sivyo, Neli, nitakuvurugia.
Neli?
Oh. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Taratibu kipenzi, usinipeleke puta, mana haikuwa ilizi mapenzi yalinoga. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma. Tatizo labda mie kazi sina, mbona unanitesa, umesahau ya nyuma.